Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na msimamo wa kundi B, kundi la ligi ya mabingwa barani Afrika kwa msimu wa mwaka 2023 2024. Tunakwenda kulitazama kundi hili kwa sababu ndipo ambapo klabu ya soka ya Simba inapopatikana msimu katika ligi ya mabingwa barani Afrika. Tunashuhudia tayari katika msimamo huu wa kundi B, Simba Sports Club wameweza kucheza mechi tano. Kwa hiyo kwa sasa msimamo unavutia kweli kweli. Kumbuko Simba wametoka kucheza dhidi ya asecmimosas pale nchini Ivory Coast na mchezo wake Simba wameweza kumaliza kwa sare ya 0-0. Kumbukwe kundi B ni kundi ambalo linaundwa na klabu ya soka ya Wydad Casablanca kutokea nchini Morocco, Jwaneng Galaxy kutokea Botswana, mnyama Simba mwenyewe kutokea katika ardhi ya Tanzania na asecmimosas kutokea pale nchini Ivory Coast. Sasa msimamo wa kundi B ni kama ifuatavyo. E bwana, kama ni mdau wa Simba, unaamini klabu ya soka ya Simba itakwenda kufuzu hatua ya robo fainali michuano mikubwa ya ligi ya mabingwa barani Afrika kwa msimu wa mwaka 2023 2024? Like video yetu, alafu twende kwenye comment section hapo katuambie wewe ni mshabiki unayefuatilia klabu ya soka ya Simba ukiwa maeneo gani, kwa sababu Simba ni klabu kubwa yenye mashabiki wengi ndani ya Tanzania, nje ya Tanzania. Basi Simba wana ukubwa wake na Simba wanaendelea kupeperusha vizuri bendera ya Tanzania katika michuano mikubwa ya AFCON. Sasa fahamu msimamo wa kundi B ni kama ifuatavyo. Klabu inayokamata nafasi ya nne, yani kuburuza mkia, ni Wydad Casablanca kutokea nchini Morocco, ambapo Wydad wamecheza mchezo minne wakishinda mchezo mmoja tu, wakipoteza michezo mitatu. Wydad Casablanca wamefunga bao moja na wao kuruhusu mabao manne wakiwa na wanadaiwa mabao matatu. Kwa hiyo Wydad Casablanca ana alama tatu katika nafasi ya nne. Klabu inayokamata nafasi ya tatu ni Jwaneng Galaxy Football Club kutokea nchini Botswana, ambapo Jwaneng Galaxy wamecheza mechi nne wakishinda mechi moja tu na kutoa sare mchezo mmoja. Jwaneng Galaxy wamefungwa michezo miwili huku wao wakifunga bao moja na kuruhusu magoli matano, yani wanadaiwa goli nne wakiwa na alama nne katika nafasi ya tatu. Lakini mnyama Simba yupo katika nafasi ya pili, ambapo Simba amecheza mechi tano. Katika mechi tano ambazo Simba amecheza, ameshinda mchezo mmoja, akitoa sare michezo mitatu na kupoteza mchezo mmoja. Simba wamefunga mabao matatu na wao kuruhusu mawili, yani una faida ya goli moja. Mnyama Simba yupo katika nafasi ya pili akiwa na alama sita. Anayeongoza kundi ni asecmimosas kutokea nchini Ivory Coast, ambapo asecmimosas wamecheza mechi tano wakishinda michezo mitatu, wakitoa sare michezo miwili, hawajapoteza mechi hata moja. asecmimosas wamefunga mabao saba na wao kuruhusu bao moja wakiwa na alama 11 katika nafasi ya kwanza. Ikumbukwe asecmimosas ndiyo klabu ambayo imeweza kufuzu mpaka sasa katika kundi hili la Simba. Sasa kazi ipo kwa Simba, Jwaneng Galaxy na Wydad Casablanca. Mara baada ya Simba kumaliza mechi hii, tunako sasa wamebakia na mchezo mmoja ambao watakuja kucheza tarehe 2 mwezi Machi, ambapo mechi Simba wataicheza katika uwanja wa Benjamin Mkapa dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Jwaneng Galaxy. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine Simba kwa sasa kuingia hatua ya robo fainali tayari karata zake amezichanga vizuri, kwa sababu Simba akimfunga tu Jwaneng Galaxy moja kwa moja atakwenda hatua ya robo fainali michuano mikubwa ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Lakini mnyama Simba atamaliza katika nafasi ya pili na si nafasi ya kwanza, kwa sababu atashindwa kuzifikia zile alama ambazo kwa sasa wanazo klabu ya soka ya asecmimosas. E bwana, huo ndio msimamo unavyoakisi mnyama Simba katika nafasi ya pili. Tuambie ndio la comment kwa upande wako. Je, kuelekea katika mechi ya Simba dhidi ya Jwaneng Galaxy unaiona Simba ikishinda goli ngapi dhidi ya Jwaneng Galaxy katika mchezo ambao utachezwa tarehe 2 mwezi March katika uwanja wa Benjamin Mkapa? Tuambie ndio la comment na sisi tutakuja kuyasoma maoni yako.